Mambo?
Poa.
Mbona unasali kwanza kabla?
Tunamkaribisha Roho Mtakatifu.
Tunamkaribisha kwanza Roho Mtakatifu kabla ya kitu chochote kuendelea. Okay, sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Diana. Okay, sawa. Diana, mimi na kitu kimoja nataka nikuulize. Kitu kimoja tu basi.
Karibu.
Asante. Unadhani ni kwa nini wanawake wengi huwa wako tayari kuvumilia umasikini wa nyumbani kwao, lakini hawako tayari kuvumilia umasikini wa mpenzi wake let's say, au mwanaume ambaye yuko naye katika ndoa?
Kwa sababu tunavumilia mazingira ya nyumbani kwa sababu by nature tunakuta mazingira yale. Kama tumezaliwa tumekuta mazingira ya uji na sukari, basi nitakuwa kwenye mazingira hayo hayo. Tofauti na mwanaume ambaye nikikutana naye hivi anatoa out, tunakuwa surprise. Yani the way anavyokuja kwangu tofauti na uhalisia wake wa maisha. Lakini nyumbani wazazi nazaliwa by nature nakuta mazingira ya uji na chumvi. Kwa hiyo najikuta nakuwa humo humo, ugali na mchicha, ugali na nyama, hivyo hivyo.
Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya sababu ambayo wanasababisha, let's say wakati umeolewa na mwanaume ambaye kwa mara ya kwanza alikuwa anakuja na kuonyesha hiyo vitu, anakutoa out, anakupeleka huku, unaenda na kununulia zawadi, anafanya kitu fulani, and then baadaye akishamaliza, let's say ameporomoka tu kiuchumi, amepata let's say kuna depression fulani imetokea kwenye kazi yake na nini, sasa wewe unachukua jukumu la kumwacha. Unadhani ni kitu ambacho kiko sahihi sana?
Sahihi tunakuwa hatuko sahihi, tunakuwa tunakosea, lakini sisi tunashumu kipindi kigumu kinakuja kwa muda, so inakuwa ndo yani for life.
Neno moja kwa mwanamke ambaye yeye anaweza akamkimbia mume wake baada ya kushuka kiuchumi au kumuona kwamba hawezi kumtimizia mahitaji ambayo alikuwa akimtimizia hapo nyuma kabla hajashuka kiuchumi.
Mimi nashauri kwa upande wa wanawake tujitahidi kuwa na roho ya uvumilivu. Tunaamini mwanamke ndio kiungo cha familia, na mwanamke akisimama mwanaume hawezi kuyumba. Kwa hiyo tunashauri wanawake wengi tuwe na roho ya uvumilivu. Pia ndoa bila Mungu hatutoboi. Itabidi tumshikishe sana maisha ya ndoa bila kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, tutaona maisha magumu sana. Watu wengi tunaishi maisha ya ndoa nje ya Mungu, ila tukiwa karibu na Mwenyezi Mungu, tukiomba subira zake, Mungu anatujalia.
Jamani, maisha bila ndoa, maisha pasipo ya kumshirikisha Mungu ni sawa na bure. Maisha pasipo ya kumshirikisha Mungu ni sawa na bure. Dada Diana ametoa ushauri wa bure kabisa. Chao. Naomba upungie kamera. Okay, utisha sana.